Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tayari nyanda mpya wa Simba kashaanza mazoezi. Nyanda jipya la Simba Sports Club limeanza mazoezi. Ha? Nyanda jipya hili la Simba Sports Club limeanza mazoezi. Kwanza Ahmed Ally anazungumzia maandalizi ya game.
Lakini kuelekea mechi yetu dhidi ya Mtibwa Sugar tutamkosa Henock Inonga Baka ambaye atakuwa nje ya dimba kwa muda wa wiki mbili. Mtakumbuka Inonga katika mechi yetu ya nusu fainali ya ngao ya jamii dhidi ya Singida Big Stars, Inonga aliumia bega akashindwa kuendelea na mchezo, akaenda akapatiwa huduma ya kwanza, na baada ya kipimo ikaonekana kwamba anahitaji kufanyiwa matibabu zaidi na anatakiwa kukaa nje ya dimba kwa muda wa wiki mbili, na hii maana yake ni kwamba Inonga amesharejea Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kupatiwa matibabu, na baada ya wiki mbili hizo atarejea kuja kuungana na wenzie. Lakini taarifa njema nyingine kwa siku ya leo ni tumempokea mlinda mlango wetu mpya Ayub Lakred kutoka Morocco, naye amejiunga na timu hapa Morogoro na leo amefanya mazoezi yake ya kwanza pamoja na wenzie. Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba sasa kikosi chetu kimekamilika kwa 100%. Wachezaji pekee ambao tunawakosa kwa sababu za majeraha ni Inonga Baka pamoja na Aishi Manula, lakini wengine wote waliosalia wako tamam, wako tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa Alhamis dhidi ya Mtibwa Sugar.
Sawa, Ahmed Ally huyo akielezea maandalizi ya game, anakosekana Inonga, lakini pia hajaishia hapo. Goalkeeper, kumbuka huyu ni Mwarabu kabisa. Kamwarabu kabisa kakipa, yani Kamwarabu kutoka Morocco. Alipofika Tanzania alijisikiaje? Msikilize Ahmed Ally.
Na Ayub Lakred kutoka FAR Rabat ya pale Morocco. Ni kwa mara yake ya kwanza anakuja kucheza mpira upande huu wa Afrika Mashariki, lakini mazingira ambayo ameyakuta Simba Sports Club amepigwa na butwa, ameshangaa kwamba kumbe kuna maisha nje ya Morocco, alafu ni maisha mazuri, watu wanafurahia good time. Amekaribishwa na wenzie, anajiona kama yuko nyumbani, na leo amefanya training yake ya kwanza, na ukimwangalia kwenye training yake ya kwanza tu unamwona tayari ni mlinda mlango ambaye ameweza kukop kwa haraka zaidi, kwa sababu ni mlinda mlango aliyekuwa matured. Ukitazama umri wake ndio umri sahihi wa mlinda mlango kufanya vizuri. Umri wa miaka 28 ndio umri wa kipa kufanya kazi, na amekutana na makipa wengine wazuri wakina Ali Salim, wakina Abel Hussein, anaenjoy kwenda kufanya nao kazi. Lakini tuna kocha mzuri sana magolikipa ambaye ataweza kumtengeneza Ayube na makipa wengine kuwa na safu nzuri sana ya
Ayub. Hatari sana. Anakosekana Inonga Baka wiki kama mbili hivi.
Kwa jinsi ambavyo kikosi cha Simba kilivyokuwa na upana na kwenye jinsi ambavyo niweza kuiona kwenye mechi ya fainali baina ya Simba na klabu ya Yanga kwenye ngao ya jamii. Pengo la Henock Inonga halikuonekana sana. Halikuonekana sana kwa sababu ukiangalia majukumu ambayo alikuwa anafanya Shemalon, tunasema kwamba ukuta wa Yeriko walikuwa wanafanya kazi kubwa sana, lakini pia Kennedy Juma naye baada ya kuweza kupata nafasi baada ya kuweza kukosekana kwa msimu wa mwaka jana ambao umemalizika 21 22 23 hakuweza kupata nafasi nyingi sana, lakini kwenye mechi ya fainali watu wengi walianza kuhoji kwamba hauna Henock Inonga ambaye ana experience, ana skills, kwa namna gani anaweza kucheza kwenye mechi ambazo ni kubwa, lakini pia wakati mwingine mechi hizi kubwa zinakuwa na pressure, lakini bado tukaendelea kuona Kennedy Juma akiendelea kusimama imara, yeye sambamba na Shemaloni wakautengeneza ukuta wa Yeriko ukaendelea kuwa mgumu. Kwa hiyo anakosekana mtu ambaye tayari sijaona pengo lake la Henock Inonga, lakini pengo lake itaonekana kwa sababu gani? Henock Inonga, kumbuka, ni mtu ambaye ana experience, ni mtu ambaye ana ushawishi, lakini nje ya ushawishi ni mtu ambaye ana skills ama ujuzi, ni kwa namna gani anaweza kupata matokeo mbele ya timu ambazo ni ngumu. Of course ni pengo, lakini kwa upande mwingine sio pengo kubwa sana, kwa sababu kama ingekuwa ni pengo tungeanza kuiona mapema sana kwenye mechi ya fainali, lakini mechi ya fainali Haijawa pengo kubwa sana ambalo wakati mwingine naweza kusema kwamba Simba asiweze kupata matokeo, Simba atachezaje pasina kuwa na Henock Inonga, lakini siku hiyo tuliona Simba anacheza pasina kuwa na Henock Inonga. Kwa hiyo kwangu mimi kukosekana kwake sio pengo moja kubwa sana, lakini umuhimu wake utakuja utokee pale ambapo Simba sasa atatoka kwenye michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ataelekea kwenye michuano mikubwa ya CAF Champions League. Hapo kwenye sasa tunahitaji mtu ambaye ana uzoefu, lakini pia ana skills, ana ushawishi kwenye timu yake husika.